Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Oktoba 3 mwaka 2023. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shekhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shekhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. RC msianze kuwadai waliounguliwa da, asema hatarajii benki ziuze mali zao kutokana na mikopo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Samia agonga nyoyo uteuzi wa Matinyi, Nape Tefo wasema ni mtu sahihi wakati sahihi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Majaliwa wapa MRC miezi mitatu vituo uwezeshaji. Habari katika ukurasa wa 3. Zanzibar yajivunia soko la dagaa EAC. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Jokate, uteuzi wangu chachu kwa mabinti. Habari katika ukurasa wa pili. Wanaopisha mradi wa Msimbazi kulipwa mwezi huu. Habari katika ukurasa wa 4. Ndege mpya ya ATCL kuwasili Dar leo. Habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika dhamira ya Samia ni miradi ya miundombinu kukamilika. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumatatu ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni maumivu ya moto, chanzo mazingira ya kuzuka kwa moto Kariakoo bado utata, eneo lililoteketea mnadani lina mgogoro wa umiliki, ladaiwa kuuza mali za wizi. Chalamila awavaa wafanyabiashara akiagiza polisi kuchunguza. Wataalamu wa majengo waonya Kariakoo si eneo salama majanga yanapotokea. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Matumaini makali ya mgao yapungua, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Ifahamu Boeing 737-9 Max ya ATCL inayotua nchini leo kuongeza ufanisi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika uteuzi wa Matinyi ulivyoibua wadau wa habari, habari katika ukurasa wa 5. Kibarua kigumu sasa cha wasubiri Jokate Lulandala, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumanne leo. Sasa tulitazame gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ndege nyingine ya Samia kuwasili leo. Ni mwendelezo wa utekelezaji wa ahadi ya kutatua kero za wananchi. Sasa idadi ya ndege za ATCL yazidi kuongezeka, habari katika ukurasa wa 4. TANESCO, upatikanaji wa umeme wazidi kuimarika, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Kesi ya Kisena wenzake ngoma nzito, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Bilioni 1 kulipa fidia eneo la ujenzi wa bandari kavu, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira, habari nyingine zilizopewa kipaumbele, waliojigeuza mchwa halmashauri wa Bambwa, habari katika ukurasa wa 4. CRDB kuendeleza ubunifu wa huduma bora kwa wateja, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika 10 wafariki baada ya paa la kanisa Mexico kuporomoka, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika NEMC kufuatilia ujenzi barabara Katumba Lupaso, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Jicho letu sasa ni katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kiharusi tishio, takwimu za wagonjwa hospitali ya kibingwa za shtua, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Moto Kariakoo ngoma ngumu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kulinda maadili, ukinyoa kiduku kuvaa kimini faini yake 50,000, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Matatani mauaji ya baba yao kisa kuoa mke wa pili, habari katika ukurasa wa 3.
Makamu wa rais kukabidhi ndege mbili za mafunzo NIT Boeing 737. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Maofisa ugani walia kupewa pikipiki bila fedha ya mafuta. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo limeandika adaiwa kunyongwa nyumba ya wageni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika mwanamke anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 32 amekutwa amefariki dunia ndani ya nyumba ya kulala wageni. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Aliyedaiwa wakili feki apanda kizimbani. Habari katika ukurasa wa 5. Mufti aunda timu kuchunguza kukithiri ndoa kuvunjika. Habari katika ukurasa wa 15. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Lakini pia gazeti hili limeandika michezo katika ukurasa wake mbele, Simba Yanga zanukia kukutana CAF. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni anga yazidi kufunguka. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Agizo la naibu waziri mkuu wa viongozi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Wadau wakosha uteuzi wa Matinyi. Chatanda ataka elimu kuhusu lishe shuleni, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. SMZ yazidi kuimarisha mazingira ya uwekezaji. UVCCM haipoi utekelezaji miradi ya kimkakati nchini, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Moto wajeruhi wateketeza jengo, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. 16 idadi ya ndege ambazo zitakuwa zimewasili na kukabidhiwa ATCL, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Jamhuri mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Salim alivyoumizwa. Familia ya serikali waanzisha tovuti kumwenzi, imesheheni historia yake ya kustaajabisha, mitihani aliyofanya miaka 60 yani kwa wazi, rangi ilipomponza wabaya washiriki uzinduzi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Salim pole, hongera, majukumu ni mtaji kisiasa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Wakimbia makazi, mauaji ya mgogoro wa mpaka. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kichaa cha mbwa tishio zaidi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Rais Samia aikuza NSSF. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12. Rais Samia aiongezea mwendo MSD. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika dosari za kila mara zinaishusha Ikulu. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kama Zali AFCON 2027 tujipange. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri Jumanne ya leo. Lakini pia ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Hemedi ataka mradi umalizike kwa wakati. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali yasitisha utoaji ruzuku nishati ya mafuta. ZRA yavuka lengo la makusanyo robo ya kwanza. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwanamke mweusi ateuliwa seneta Marekani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia azidi kuimarisha ATCL, ndege ya Boeing 737-9 Max kutua nchini leo. Tanzania ya 4 Afrika kumiliki ndege hizo. ATCL kupanua wigo wa safari kimataifa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Barrick ubia wa twiga waonesha athari chanya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. TANESCO yapewa maagizo 7 mazito. Habari katika ukurasa wa 3. Rostam alia na matapeli. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika Jokate amshukuru Samia kwa kumwamini UWT. Habari katika ukurasa wa 4. TEF yampongeza Matinyi kuteuliwa msemaji wa serikali. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Lakini pia ninalo gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kishindo kingine cha Rais Samia, ndege mpya ya aina ya Boeing 737 Max 9 kutua leo nchini.
Ina uwezo wa kubeba abiria 181 na kusafiri masafa ya kati. Itaiwezesha Air Tanzania kuongeza safari zikiwemo za vituo vya Pemba, Tanga, Mafia, Goma, Lagos na Muscat. Dr. Mpango, Profesa Mbarawa kuongoza mapokezi hayo. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. SHUWASA kurejesha huduma bure kwa watakaolipa madeni yao. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wizara ya Ardhi kuja na maboresho sera ya ardhi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bashungwa charuka mkandarasi barabara ya Ibanda Kujunjumele Kiwira Itungi Pute yenye urefu wa kilomita 32. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. NEMC kufuatilia ujenzi wa barabara Busekelo usiathiri mazingira. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Lakini pia ninalo gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Bashungwa ampa mkandarasi siku 14 kuingia site. Ni MS AVM Dillingham Construction International inayotekeleza mradi wa barabara Ibanda Kajonjomele Kiwira kilomita 32. Aziagiza TANROADS, CRB na ERB kusimamia utekelezaji wa agizo hilo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Machungu mgao wa umeme yapunguzwa. Habari katika ukurasa wa pili. Ndege nyingine aina ya Boeing 737 Max 9 kuwasili leo. Habari katika ukurasa wa 3. Dr. Gwamaka, tutahakikisha ujenzi wa barabara Katumba hauharibu mazingira. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Katafunua ya Majaliwa kwa wabadhirifu ya mkosha Azim Dewji. Habari katika ukurasa wa 4. Matinyi, mkurugenzi mpya wa idara ya habari maelezo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani siku hii leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ikiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Gamondi na shusha chuma kipya, Mzize atoa siri ya Msenego. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mechi ijayo ni ligi kuu Tanzania bara, Ihefu dhidi ya Yanga, mchezo utapigwa kesho Jumatano. Ni wa viungo au yeye, hisia zangu na Edo Kumwembe. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba Yanga kukutana CAF. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dasiti yaweka historia, hadithi ya mwanamke inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Dabo Bajana watibuana Azam FC, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. TPL leo Jumanne ni Dodoma Jiji vs Azam FC, mchezo unapigwa saa 1 kamili usiku Jamhuri Dodoma. Lakini pia gazeti hili limeandika UEFA Champions League, Manchester United vs Galatasaray ni leo Jumanne saa 4 kamili usiku, Copenhagen vs Bayern Munich. Lakini pia Arsenal inashuka dimbani hii leo. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi ya ratiba ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Robertinho atambia makundi, kocha Singida alia na wachezaji wake. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga kamili kuifuata Ihefu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rostam akanusha kutaka kuwekeza Yanga, habari katika ukurasa wa 23. Kocha Rayon Sport akiri kuchemka, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini pia gazeti Majira lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma habari za michezo limeandika Dumbaro aikaribisha Al Ahly kufungua Academy Tanzania, habari katika kurasa za ndani. Robertinho wanaocheka watanuna tu, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani. Gazeti Tanzania Leo, Spoti Tanzania Leo limeandika kazi ipo, Simba Sports Club kusukwa upya, Dr. Samia atimiza ahadi Twiga Stars, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ndani Dodoma Jiji Azam FC ni mechi ya kisasi leo, Lukaku amuokoa Mourinho Serie A. Ni majanga Amani United, ni majanga gani hayo? Pata nakala yako ya gazeti Tanzania Leo katika ukurasa wake nyuma habari za michezo na burudani, usome kwa undani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Mwanahabari lenyewe katika ukurasa wake nyuma habari za michezo limeandika Kocha Simba Sports Club atakiwa kuondoka. Katibu Mkuu Msigwa akabidhi milioni 10 wa Twiga Stars. Ya habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Mwanahabari. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma habari za michezo limeandika Simba Yanga zanukia kuvaana makundi CAF, draw kuamua Ijumaa Afrika Kusini, zote mdomoni mwa Al Ahly Wydad Mamelodi, na habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Robertinho na sabu ya Boko, habari katika ukurasa wa 23. Martinez apasuliwa tena, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 21, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo ninakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.